Alafu wewe Lulu, wewe bado usikiza, ni wewe ndio mmoja mtu ambaye ushaharibikiwa na unashindwa kusikiliza.
Nimeharibikiwa kwenye pande gani?
Ndio msikilize hapa.
Mamkubwa. Maana tusiharibiane CV kwa ujinga.
Hii tuiache kwanza. Hii tutaiacha.
Siko tayari.
Tutaiacha.
Nimeharibikiwa.
Wa alaikum salamu, naendeleaje?
Na wakati mambo yangu yanaenda, naharibikiwa vipi mai mkubwa?
Vipi?
Hebu ndo Steve ndo aliwahi kuweka kikao baada ya kuona unakengeuka.
Zamani sasa hiyo kipindi.
Alikuita.
Akaona kabisa kuna vitu ambavyo mbona hivi sioni kama vinaenda vizuri. Steve akaniambia hapana. Nikaona siku nimepigiwa simu na Asha Baraka. Nimepigiwa simu na Asha Baraka tena, kuna nini? Njoo, kuna kitu. Steve kuna vitu kaniambia, nikamwambia kuna kitu gani mama? Ikabidi niende nyumbani. Niende kumsikiliza. Sikiza sasa na saa za Steve Nyerere, na hii inatakiwa wasikilize wadada, wanatakiwa wajifunze kupitia Steve Nyerere. Sisi wengine tushafanikiwa. Kwa hivyo Steve anatakiwa aendelee kutoa somo na elimu kwa ajili ya wadada. Hii ni kina dada, sio kina kaka. Steve karibu sana. Unajua Steve huyu
Hiyo madako ameipenda sana.
Mimi si wapi nasaha, nawaeleza tu kwamba ukipata bahati mtoto wa kike ukakubalika ndani ya nchi hii, usiwekeze kwenye mawigi, usiwekeze kwenye kuvaa wala ushindani wa kimaisha, kwenye kupanga nyumba za kifahari. Umeshania na kati uwezo nazo huna. Madhara yake unakuwa na mabwana 34. Kuna bwana wa nyumba, bwana wa nguo, bwana anayekutosheleza, bwana ambaye wa kumkimbia, bwana kununulia kinywaji. Kwa sababu unakuta binti mdogo hivi kapanda, anabadili hata pombe aliyokuwa anakunywa. Anakunywa ile ya kuzibua kama whisky ile champagne. Mnaita nini?
Ndio hizo hizo anakunywa champagne.
Kama mashampeni. Na kati alikuwa anakunywa Savana.
Akiwa mtaani kwao anakunywa vitu vya kawaida.
Anakunywa vitu vya kawaida. Sasa moja ya changamoto zilizokuwepo, walikuwepo wanawake kama yeye miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma kulikuwa kuna wakina Aisha Madinda na kina Diana Aston Villa na kina Lilian Internet, kulikuwa kuna kina Rema Tajiri, kuna kina Rukia yani kulikuwa kuna watu, kulikuwa kuna kina Nora, kulikuwa sio kuna wote hao walikuwa wana vibe nchi, lakini leo hawapo. Aidha wengine wametangulia mbele ya haki au aidha wengine wameyakosea maisha, kwa sababu maisha anayakosea mwanamke mwenyewe. Kwa hiyo pindi unapopata nafasi ya kufanya vizuri, fanya. Umeshanielewa? Fanya vizuri. Na pindi unapoona kwamba unakosea, kubali kushauriwa. Yaani ushauri ni mwokozi wako, ni dawa. Watu wengi mabinti zetu hawapendi ushauri. Wanaamini wanajiweza, kumbe hawajiwezi, ni malimbukeni. Lakini kwa kuwa wana washangiliaji wengi ambao wanawaharibu kimaisha, wanakubali kwenda kwa kushangiliwa wakati wanaharibikiwa. Lakini ndani kwenye kushangiliwa kuna mamba, kuna kenge na kuna wengine wanakuonelea huruma. Lakini kwa kuwa wewe unazungusha around, unawapeleka kwenye magadeni, maserengeti, manini, na unasahau kwamba labda una watoto na una familia inakutegemea, lakini kesho yako ni ndefu mno. Kwa hiyo mimi nawasifu mabinti wa sasa hivi, asilimia 90 ya mabinti wa sasa hivi, 80 tufanye, wamejitambua. Hii 100 nyingine hii ifike 100, wengi hawajitambui. Wengi wao wanajipambania na mawine, mavazi, mawigi na kwa hiyo na ligi za mitandaoni, na wana vikoba vingi na makeup.
Ligi za mitandaoni.
Kwa hiyo hawawezi kutoboa. Kwa hiyo sisi tunachowafundisha ni kwamba ufike muda wakubaliane kwamba mwanamke ana uwezo wa kuwa na business zake, mwanamke afanye mapenzi kwa kujitakia yeye kwamba nataka ni enjoy kwenye rinki tuliofika. Sio kwa sababu kwamba ya shida. Yaani dada zetu lazima tuwapigie hodi kuambia. Isifike wakati ukachukua mwanaume au ukachukua mtu yote akawa kwa sababu kifurahisho. Fanya kama yani ni jukumu lako mwanamke kuwa na mwanaume, lakini asikustress. Sijui umenielewa? Akupe ushirikiano wa kutoboa. Kwa hiyo tu ndio tulikuwa lazima tuwakumbushe dada zetu kwamba kutoboa mafanikio ya mwanamke kuna mwanaume nyuma, na mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma. Kwa hiyo lazima tuwakumbushe dada zetu.
Shilole na nasaha zozote?
Mimi sina nasaha zozote, alichosema Steve Nyerere ndio hicho hicho kizingatiwa, kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao nimefundishwa na Steve Nyerere vitu vingi sana since way back. Kwa hivyo nasaha zake ndio zinanigusa na nimeshaishi nazo muda mrefu sana sana sana. Kama nilivyokuambia, kuna kipindi nilizingua kanishtakia kwa Asha Baraka. Kwa hiyo anataka ukae tu vizuri, ni mtu mzuri sana, watu tu hawajui kumtumia Steve, ila ni mtu mzuri sana. Mimi nampenda kakaangu, hana noma.
Nasaha za Steve kwa wadada.
Nimezisikia kwa kweli. Nimezisikia na saa zingine nakwambia punda anapelekwa baharini kunywa maji lakini halazimishwi kunywa, si ndio? Kwa mwenye kusikia asikie, mwenye kulibeba alibebe, lakini ni unapopata wakati ukakutana na watu wazima wakakwambia maneno mazuri na ya busara kama hivi, you take it, kwa sababu Ni mara chache sana kukutana na watu wakakwambia maneno ambayo yanaweza kusaidia mbeleni. Na maskini ya Mungu kuna kama akina sisi ambao wazazi wetu washatangulia. Kwa hiyo hawa walimwengu ambao tunakutana nao na wanatuambia vitu kama hivi ni watu ni akhlam sana kuonana nao. Kwa hiyo unavyopata nasaha kama hivi unalibeba, unalichukua. Labda si unaweza usitekeleze yote kwa sababu wewe binadamu, lakini katika matatu ukichukua moja si kama vile ulivyokuwa mwanzo, si umenielewa? Kwa katika nafasi yangu kwa niloyasikia, kama kuna mahali pa kufanya nitafanya, na kama kuna mwingine anaweza kufanya basi afanye, ili tuitengeneze kesho yetu iliyokuwa bora.
Unawaambiaje sasa mabinti? Kwa sababu wewe ni dada na umefika hapo, tunajua ups and down ni nyingi, wanaona kwenye mitandao ni tofauti na vilivyo vingi. Unawaambiaje kuhusiana na maisha ya mitandaoni na uhalisia katika utafutaji?
Maisha ni kila mtu ana historia yake ya maisha. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa saa zingine hata tupunguzage ushauri sana kwenye maisha ya watu, kwa sababu hatujui watu wanapitia nini. Inawezekana unamshauri mtu hicho anachokipitia au unavyoijua wewe dunia ni tofauti na anavyoijua yeye katika upande wake. Kila mtu ana upande wake na ana jinsi ambavyo anapambania. You never know. Kila mtu ana mambo yake na historia yake. Lakini mimi ninachoamini kwamba ninachomwambia mtu yote kwamba katika maisha yani wala usikate tamaa, yani haijalishi nani. Yani people watu wako kwa ajili ya kudisappoint, ujifanye ujisikie vibaya, ujione kwamba ufai, una thamani, lakini wewe ukijipa thamani afu ukisema mimi naweza, nobody can say no. Naelewa eh? Yeah, that's it. Yani hilo ndio kubwa.
Una kipi cha kuambia mabinti kuhusiana na maisha ya mitandao ya ustaa mpaka umejipata hapo?
Yeah, nachoweza kuwashauri wapambane, wapambane pia wajijali afya zao, wasio wanatamaa, kwa sababu mi naamini kwamba kauli wanayosema kila mtu ambaye yuko hai, yani ukiwa haujafariki basi riziki yako, ukiwa umekufa riziki yako ndio inakuwa imeisha, lakini ukiwa upo hai riziki yako tu itakuwepo na bado ipo. Kwa hiyo watu wengi wana haraka ya maisha kutaka kufanya vitu fulani ili afike sehemu fulani, lakini you can relax, utaangalia wewe kwamba okay, mimi kitu gani nikifanya kinaweza kanipatia riziki. Lazima ufanye kazi ndio upate hela. Hela ya kupewa ina manyanyaso, hela ya kupewa unaweza ukadharaulika. Tunakutana na watu wengi wa situation kama hizo, understand? Kwa hiyo wapambane, wafanye kazi, jiamini katika wewe, wewe ni mwanamke, wewe umesema ni wanawake, wanawake na wanaume?
Wanawake nyinyi wadada, unaongoza na dada zile ambazo sasa hivi ni Gen Z.
Wanawake, okay. Wadada, wewe ni mwanamke Gen Z, jiamini, wewe ni mzuri, wewe unaweza, usikate tamaa, muamini Mungu, fanya kazi, heshimu watu, ishi kwenye misingi mizuri, of course, yeah.